Hakuna jambo adhimu kabisa ambalo utaweza kupokea kwalo mwezi mtukufu wa Ramadhani kama kurudia kwa Allah, kujenga urafiki naye, kujenga mapenzi naye kwa tauba nasuha, tauba ambayo ina masharti yake. Kwanza kabisa, achana na uasi ambao uliojipamba nao, juta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ulikuwa na muasi al-azim, lakini pia weka azma ya nguvu ya kwamba sintorudia tena, ikiwa Ramadhani au nje ya Ramadhani. Lakini pia kama una makosa yote yale ambayo yanahusiana baina yako na wanadamu au amana au haki, zirejeshe kwa wenyewe. Tupokee vizuri Ramadhani hii, ni tofauti kabisa na Ramadhani zote zilizopita, ili tufunge na Allah atupokee na atukubali na atuingize katika mlango wa Rayyan, mkono kwa mkono hadi peponi.